Ili uwe kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka Amashi TV, usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare. Timu ya Amashi TV imefika nyumbani kwa familia ya marehemu Adam Abubakari, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Nyerere Sekondari iliyopo hapa halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga. Adam Abubakari alifariki dunia kwa kuzama katika mto Ruvu siku ya tarehe 27 mwezi wa 3 2023 na kuzikwa leo tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2023. Akizungumza kwa uchungu, baba wa marehemu Adam ameonyesha namna alivyoguswa na kusikitishwa na msiba wa kijana wake.
Nimepokea ni kama binadamu, haya ni matatizo yanakutana na kila mtu. Kwa hiyo nimepokea hilo. Tumefikia hapa. Kijana alitoka shule, ilikuwa saa 7 mchana, alikuta kazini, baadaye akala chakula akaondoka akarudi nyumbani hapa mlipofika. Baada ya kuja hapa, mimi niko kazini, kuja huku ndio alipata muda wa kwenda huko Ruvu. Baada ya mida ya saa 10 sisi tukaletewa nguo kutoka Ruvu, ndio taarifa tumepata tukiwa kazini. Kwa baada ya kupata hilo, tukaenda tu eneo la tukio, tukajiandaa kupata watu kwa ajili ya kuingia mtoni. Tulibahatika watu wa Mgombezi, wale tulishinda nao mpaka asubuhi, hatukufanikiwa. Asubuhi tukajaribu kupata wengine tena, walikuwa 7, tukawakubalia waingie mtoni tena. Kwa tumehangaika mpaka saa 5 mchana ndio tulipata mwili wa marehemu. Baada ya kutoka hapo, tukatoa mwili wa marehemu tukapeleka Magunga hospitali. Kaitwa, tulikuta pale watu wa fire na dokta akaitwa, kaja fanya postmortem yao. Baada ya pale tukahifadhi mwili. Mimi nikaenda kituoni kwa maelezo, kaandikisha maelezo, baadaye nikarudi nyumbani. Ndio mida hii tunatoka kuzika sasa.
Akieleza namna alivyopokea taarifa za kifo cha mdogo wake kwa masikitiko, kaka wa marehemu Adam amesema mdogo wake ni mtu aliyeishi naye kwa upendo siku zote za maisha yake.
Kwa jina naitwa Hamisi Abu Katomali, mimi ni kaka wa marehemu. Msiba tumeupokea kwa sababu Mungu ndo aliyeamua. Kwa hiyo majanga haya kutokea ni kwa binadamu yoyote. Lakini kwa mimi inaniumiza kwa sababu ni mdogo wangu wa pekee. Lakini sina budi, nikiongea sana itakuwa na kufuru, sababu Mungu ndo kila kitu. Niliamka saa 9 nilikuwa nimelala. Na kwa kawaida mdogo wangu akitokaga shule anapendelea kwenda mpirani mazoezini. Yani akisharudi shule tu anakula anaenda mazoezini. Sasa juzi alivyorudi kupitia kwa baba saa 7, kapitia kwa baba kula, alivyopandisha nyumbani kubadilisha nguo, hapo hapo akaondoka. Sasa mimi nilivyoamka kama saa 9 hivi, kufungua mlango wake nikakuta nguo za shule. Nikajua huyu katoka kashavua nguo za shule hapa atakuwa kaenda mazoezini. Sasa nikawa sina habari naye. Kwa hiyo mimi nikatoka nikaendelea na shughuli zangu. Mwisho kama mida saa 10:30 hivi, niko sasa nikawa kama Mungu nikawa niko kule kwa mama ofisini kwake. Nimekaa kidogo hivi ndio shangazi yangu mmoja akanifuata pole pole akaniita nyuma. Akaniambia hebu njoo, kuna taarifa nimepewa huko juu kwamba nguo za Adamu zimeonekana Ruvu. Yaani pale nilivyoambiwa zimeonekana Ruvu nikashtuka. Kwa hiyo pale pale nikabidi niondoke nianze kwanza kumtafuta mtaani kote kwanza ili nipate uhakika. Tafuta tafuta mpaka saa 12, sehemu zote zile hayupo. Na zile nguo nilizoziangalia ni zile zile za Adamu na viatu vyake. Hapo ndo nilipoamini kwamba kijana kaingia ndani ya maji, kwa sababu wenzie pia walitoa uthibitisho kwamba aliogelea, alipiga mbizi ndo hajaibuka. Lakini napenda kuwashukuru watu wote waliokuja kwenye msiba huu kwa ushirikiano wao wa dhati.
Sababu najua tunaishi vizuri, ngopo siishi nao vizuri wasingetokea. Sina budi kuwashukuru.
Naitwa Beatrice Godfrey Mkuvasa, ni mama mdogo wa marehemu. Nimekipokea kifo hichi kwa masikitiko makubwa sana. Kwa kweli kijana wetu toka asubuhi alituaga vizuri, lakini baadaye tuliposikia tulijua masihara, ila tulipofika eneo la tukio ni kweli. Tunaomba serikali iangalie hili, watoto waweze kupigiwa marufuku kwenda kule sehemu ya hatari. Mimi ninaona kama serikali ipige mbiu kwa mabalozi wote wa mtaa, ambapo mtoto yote ataonekana kule wapate kuadhibiwa. Adamu alikuwa mtu wa ucheshi na upendo sana. Hakuwa na michezo ya hatari. Tulishangaa tu kwamba kila mtu na andiko lake.
Naye makamu mkuu wa shule katika shule aliyokuwa akisoma marehemu Adam ameeleza namna alivyokuwa akimfahamu marehemu, huku baadhi ya viongozi wa serikali wakionyesha namna walivyoguswa na msiba huo na kuisii familia wakaze moyo katika kipindi kigumu walichonacho, kwani hiyo ni mipango ya Mungu.
Mwalimu Lewis Mkande Mto, mimi ni makamu mkuu wa shule ya sekondari ya Nyerere ambapo alikuwa akisoma kijana Adamu Abubakar Katumani. Sisi kama shule tumepokea kwa masikitiko makubwa tu msiba wa kijana wetu. Ni kijana ambaye alikuwa ni mwadilifu tu, hakuwa na shida yoyote, bali ukienda kwenye mambo ya kiimani tunasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa kila jambo. Nilipokea hiyo tangu juzi kwamba kuna kijana wetu amepata changamoto kwenye maji. Tuliendelea kufuatilia mpaka jana tulifika mpaka eneo la tukio, mpaka tunaondoka eneo la tukio muda ule ilikuwa bado hajapatikana, lakini baadaye tulipata taarifa kwamba amepatikana. Basi tunaendelea kushirikiana na familia mpaka hatima ya leo ambayo tunaenda kumhifadhi kijana wetu. Kwa familia ni kuwapa pole tu kwamba wawe wavumilivu, kwa sababu matatizo yanamkuta binadamu. Kwa hiyo kifo kimepangwa, kipo, lakini huwezi kujua ni kifo gani ambacho utaondoka nacho. Kwa hiyo wavumilivu na endelee kumtegemea Mungu.
Kwa majina naitwa Matthew Msango, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, ukizingatia bado kijana mdogo na kifo chake kwa kweli kimetustua sana. Kila mtu hakuna kisichomuuma. Mimi cha kusema kwa familia, tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba mambo yote yanapangwa na Mungu, lakini jambo hili linaumiza sana. Lakini hata hivyo tutajitahidi kuelimisha jamii hasa na watoto wengine ili wasiweze kufika kule maeneo ya mtoni, kwa sababu ni maeneo ya hatari. Tutajitahidi kuweka na vibao kwamba watoto wasifike. Tutakuwa makini zaidi kwamba vijana wasiweze kufika mtoni.
Jina mimi naitwa Sharifu Salim Sakasaka, ni mratibu wa mazingira Nipe Fagio Tanzania. Msiba huu umetugusa sana. Kwanza ni kijana ambaye bado anaendelea kutafuta elimu, alafu pili pia ni kijana ambaye alikuwa ni mcheshi mzuri, pia kijana alikuwa ni mtu mpenda watu, hana ubaguzi wa rika, watu wakubwa na wadogo wote ni rafiki zake. Kwa hiyo kwa msiba huu umetugusa sana, tumepata huzuni. Kama afisa mazingira pia wito wangu kwamba tumetengeneza mabango pia watu kuwakataza wasiogelee Ruvu. Sababu ni kwamba kuna athari za mamba, kuna athari za kuteleza kwenye mawe ukaingia ndani ya maji ukafa, na pia vile vile unaweza ukasombwa na maji. Tumewakataza watu, na pia vile vile tunao mabango ambayo tumewakataza watu wasicheze na Ruvu, yani wasioge, wasijisaidie Ruvu, wasifanye shughuli za ufuaji, kumatakataka, kumwaga Ruvu. Hiyo ndio ambayo mabango tunayo, na hata hivi sasa tunavyosema pale sehemu palipotokea ile tukio liko bango moja pia tutakwenda kulipita hivi leo kwamba watu wasioge Ruvu, bora mtu aende na ndoo achote maji akaoge pembeni.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, ni simanzi na majonzi nyumbani kwa familia ya marehemu Adamu Abubakar ambaye amepoteza maisha yake kwa kuzama katika mto Ruvu wakati akiogelea. Nikiripoti kutoka hapa nyumbani kwa familia ya marehemu Adamu Abubakar, kata ya Kilole, wilayani Korogwe, mkoani Tanga. Asante Fungameza wa Amashi TV.